Kristo ili wapokee uzima. Bwana Yesu asifiwe. Sisi nasi makwazo hayana budi saa zingine kuja, lakini nikatafakari, ni kweli nimefika nyumbani kuchelewa, sijatoka kwa ulevi, sijatoka kwa uzinzi, sijatoka kwa anasa, bali nilikuwa hemani mwa Bwana, saa zingine kufanya kazi ya Bwana. Sasa roho gani huyu ambaye anachukia, anafanya kazi ambaye anachukia mimi nisifanye kazi ya Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Lakini Yesu akanipa nguvu ndani ya roho yangu. Kaambia sasa, mke wangu, hebu kaa hapa, najua umekasirika, lakini nipatie nafasi kidogo nisikize. Bwana Yesu asifiwe. Saa zingine hasira inaweza ingia mtu yoyote, na huo urafiki shetani akawa anataka kuchafua. Bwana Yesu asifiwe. Achafue hata urafiki wako wewe na mke wako, achafue urafiki wako wewe na familia yako, achafue urafiki wako wewe usije kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Akuchafue wewe uiache imani. Bwana Yesu asifiwe. Kama ajenda ya Bar-Yesu, yule alikuwa ni nabii wa uongo, amejawa na pepo, akikuangalia hivi Tomaso, anjua huyu mtu amesimama na ukweli, wacha nimtie uchungu aiache imani. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo ndivyo walifanywa kina Paulo. Bwana Yesu asifiwe. Ukisoma hiyo Matendo ya Mitume hapo mbele. Lakini unapokaa na kutafakari, umweleze ya kwamba mke wangu, si mimi ni bwana, ni mumeo, basi kwanza ungenipa heshima yangu mwanzo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini hapo tayari umekula X, si mbele yangu na hata mbele ya aliyekuumba, kwa sababu hukuteremka chini. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe nao ukiingia na hasira pale, ukisema wewe unajua mimi nimetoka kwa kazi ya Yesu, tena unanikazi pale, haifai. Inatakikana hekima ya hali ya juu, umweleze kwa ufalsafa mkeo apate kuelewa ya kwamba unajua mimi ni bwana wako, basi kwanza ungenipa heshima, halafu nikuelezee vile imetukia. Haleluya. Kwa sababu hata Yesu mwenyewe alihubiri, saa zingine akachelewa, ikafika jioni,